Silaha ambayo unaweza ukaivaa ukashinda ulimwengu huu unaochanganyikiwa, ulimwengu huu unaolewalewa kama mlevi. Wapendwa, ni maombi. Narudia tena, ni maombi. Narudia tena, hakuna kanisa, hakuna kanisa ambalo litakuwa hai mbele za Mungu kama haliombi. Hakuna kanisa litakalokuwa hai mbele za Mungu kama haliombi. Hakuna kanisa la washindi kama halitaomba. Ndio maana Martin Luther akasema ni rahisi sana kushinda kikosi cha askari 10,000 wenye silaha, unaweza ukawashinda, lakini sio mtu mmoja aliyeamua kuomba. Mtu mmoja aliyeamua kuomba, achana naye, achana naye. Narudia, pambana na wachawi wanaoruka na ungo mitaani, unaweza ukawashinda, lakini sio mtu aliyeamua kuomba, sio mtu aliyedhamiria kuomba, sio mtu aliyeamua kudhamiria kuyapiga magoti yake mbele za Bwana akingojea malangoni mwa Bwana. Huyo mtu ni moto ulao. Narudia, ni moto ulao. Narudia, kanisa la Bwana, mtu anaomba ni moto ulao.
Anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hili na kudumu katika nini? Kuwaombea watakatifu. Amina. Jamani, amina. Jamani, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Na uzuri mmoja, hawezi kuwa na maombi yenye kibali mbele za Mungu bila Roho Mtakatifu. Unaweza ukaomba kwa akili zako, unaweza ukakariri maombi, lakini maombi yanayoongozwa na Roho Mtakatifu ni maombi ambayo Mungu anasikia, ndio yenye kibali machoni pa Bwana. Ukitaka uombe sawasawa na Mungu anavyotaka uombe, ingia kwenye maombi ya Roho, ingia kuongozwa na Roho.
Ndio maana huyu binti ametushuhudia hapa, kama angeomba tu kama alivyozoea, nakwambia leo alikuwa ameshapelekwa Kilimanjaro kuzikwa, lakini kilichomsaidia ni kwa sababu aliamua kumsikiliza Roho wa Bwana aliposema naye. Roho wa Bwana anakujua, anaelewa maisha yako, anajua maadui zako wamejipanga kiasi gani na wako eneo gani, wewe haujui. Lakini ukitembea na Roho, ukiishi kwa Roho, ukiongozwa kwa Roho, ukiomba kwa Roho, utaomba sawasawa na Mungu anavyotaka uombe. Mtu mmoja anayenielewa aseme amina. Haleluya. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliokoka, kwa nini tunaomba? Kwa nini tuvae silaha? Kwa nini tujibebe msalaba? Kwa sababu tuko kwenye vita. Amina. Mungu nisikiliza, nikarudia nikasema, mpendwa wangu, Mungu aliwekeza mno katika maisha yangu. Mungu aliwekeza. Nataka nikwambie binti yangu mlioko hapa, mtu asikudharau. Paulo anamwambia Timotheo, mtu asiudharau ujana wako. Unajua napata shida napoona mabinti zangu mnasumbuliwa na wajamaa bodaboda. Niye sio watu wa kawaida. Vijana mliokoka, nyie sio wa kawaida. Wanawake mliokoka, nyie sio wa kawaida.
Ndio maana semaga ulibinti uliokoka wewe si wa kuolewa na mtu wa ovyo ovyo. Mchungaji anawasu, nawaambia ukweli, ulikishaokoka umejaa Roho, wewe sio mtu wa kuolewa ovyo ovyo kama tembele la mitaani.
Wewe ni mheshimiwa, ndani yako Bwana amewekeza uweza wa Bwana, mamlaka ya Bwana, nguvu za Bwana. Ndio maana maandiko yananiambia ya kwamba mtu akinitumikia Baba wa mbinguni atamuheshimu. Utaheshimiwa na Bwana utakapotembea na